Baada ya exclusive interview ambayo alifanya Faiza Ally siku ya jana kwenye birthday ama kumbukizi ya kuzaliwa kwake Manara. Kama mnavyojua nimewasogezea story, alifunguka kuhusiana na yaliyokuwa yakiendelea kwenye ndoa ya Haji Manara na mkewe Rushaynah, na interview yake imekwenda viral sana, watu wameizungumzia cause kwenye hiyo interview amefunguka mapungufu aliyokuwa nayo Rushaynah kama mke, na akadai Manara alipitia changamoto nyingi sana. Lakini bana, baada ya hiyo exclusive interview kwenda viral na kuleta story mob kwa social media, wengine wakimwandama kwa maneno ya hapa na pale kwamba yeye anaijuaje siri ya ndani, kwa nini basi ameweza kufunguka hivyo na kumkandia mwanamke mwenzie, huku wengine pia wakimunga mkono. Basi imebidi ajitokeze hadharani bibie Faiza Ally na kumwomba msamaha wa wazi kabisa bibie Rushaynah kwa kile alichokifanya, jambo ambalo pia limezua gumzo na sasa limeibua stori mpya na kufanya vitu vimezidi kuwa vingi kwa social media, japokuwa bana muda ndo umekuwa hautoshi hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Faiza Ally ameshare picha yake ambayo ni moja ya picha ambazo amepiga siku ya jana kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake Manara, lakini pia ameambatanisha na caption akisema, natamani sana kujifunza kunyamaza jamani, da, kamtagi Rushaynah. Kisha akaendelea kwa kusema, naomba unisamehe sana, sikutakiwa kutia neno, najua unanipenda sana mimi na mimi nakupenda kinoma noma, moyo wangu umejisikia vibaya sana kwa kile ambacho nilikisema. Waandishi mkiniona please muwe mnaacha nipite tu, mdomo wangu hauna break. Akaweka kile kimoji cha moyo kuvunjika. Lakini pia akaendelea kwa kusema, mdogo wangu, kama utapata nafasi ya kunisamehe, naomba unisamehe sana, naomba kutoka moyoni, nisingepata amani kama sikuomba msamaha. Instagram ni chambeni tu, nimekosea. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Faiza Ally akisema anajutia kwa maneno ambayo aliyafunguka kuhusu Rushaynah. Hata kama ndoa ya Haji Manara na mkewe Rushaynah ilikuwa na makasoro, hakutakiwa kabisa kutia neno. Kwa hiyo amefunguka hayo akiwa anamuomba msamaha wa wazi kabisa bibie Rushaynah kwa kila kitu ambacho ameweza kumfanyia. Sanjali na kufanya hivyo, watu mbalimbali pale kwa comment section wakatoa maoni yao ambayo yamekuwa gumzo kinoma noma, wengine wakimchamba, lakini wengine wakimtia moyo na kumwambia hakuna kibaya alichokisema na alisema kile alichokifikiria. Na kwenda kukusomea maoni ya wadau mitandaoni, lakini pia nakupa fursa ya wewe pia kutoa maoni yako. Fanya hivyo hivyo hapo kwa box la maoni, na ninakuhakikishia kabisa lazima nitapita hapo kuweza pia kuyasikia maoni yako kwenye hili ambalo limetokea. Kuna shabiki hapa amesema hili neno nisamehe linatumika vibaya sana. Mtu anaongea kwa kudhamiria halafu baadaye anaomba msamaha. Lakini pia kuna Marikia Karen, yeye amesema bad girl rule, mbona mnyamwezi sana, hanaga tabu yule. Kwa hiyo hapa anamtia moyo akimwambia atasamehewa tu kwa sababu Rushaynah hana hasira za hivyo. Of course kuna mwingine amesema my humble we you are amazing. Huyu ni Irene Paul, msanii wa mafilamu, amemtia moyo Faiza akimwambia kwa kujishusha ni moja kati ya watu wa mfano sana. Kunasema wewe Faiza, hakuna mwanamke ana raha kwenye ndoa yake, akubali kuachika tena, msione amekaa kimya bubu, siku akiongea kimbembe, ndoa za watu ziache kama ulivyo na wewe unalia na baby daddy wako kila siku, na hatuwezi kutia neno, hatujui labda unaopitia ni mengi kuliko unayoposti. Wanawake mjifunze kupendana. Huyo kamchamba Faiza Ally hivyo. Kuna mwingine pia amesema ndio maana vitabu vya dini vikasema ukienda kwa watu uchunge ulimi na macho yako, Rushaynah atakusamehe tu. Lakini pia kuna mwingine sema weko mafuta, anaitumia ile kauli ya Rushaynah. Lakini pia kuna mwingine anasema mje mnunue, aha, huyo anatangaza biashara. Kuna mwingine anasema halafu wewe si ndo unaowapa ushauri waliopo kwenye ndoa za mateso wajitoe.
Wasiwe katika ndoa kwa ajili ya show off, kumbe unakufa ndani kwa ndani. Sasa unajuaje Rushaynah was not happy ndiyo kajitoa sasa. Mwacheni tujifunze kusapoti wanawake wenzetu no matter what. Tena mnatetea mtu aliyesema akiongea na Rush atakunywa sumu, kwani mtu hana haki ya kutoka sehemu ambayo anaona haimpi furaha? Huyo shabiki amehoji maswali mengi sana akidai Faiza ameongea tu, lakini hakujua kile alichokipitia Rushaynah kwenye ndoa yake mpaka kuamua kujivua gamba. Maana aliyetoa story ya kile kilichotokea, tulisikia story ya upande mmoja tu, upande wa kwake Haji Manara, na Rushaynah hajawahi kufunguka popote. Instead zimekuwa zikisikika tu stori za hapa na pale, na wengi wamekuwa wakisubiria kile atakachokisema Rushaynah. Kuna mwingine hapa anasema kwa kweli Da Faiza umekosea sana. Mimi mwenyewe sijapenda. Hizi ndoa zina mambo mengi mno ndani yake. Ukiona mwanamke ameanza kuonyesha waziwazi jeuri zake, hujua ameshachoka hadi mwisho. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna huyu amemtia moyo Faiza Ally akimwambia wala hujakosea. Kuna mwingine amesema pale pale, sasa pale hujakosea chochote na umesema hadharani wewe sio mnafiki, wewe huna tofauti na Gigi bwana. Yaani uko very honestly, ila waandishi wanapenda kutafuta watu wakorofi tu, mbona hawakumfata Esma? Huyu anauliza hivyo. Kuna mwingine amesema alafu umetuuliza miguu basi nyumba za watu kwenda kwenda na kupanda Faiza, lakini huna siri lo, acha mguu vijumbani mwa watu. Huyo kamwambia hivyo Faiza. Kuna mwingine pia amesema bora umejua na umeshuka mapema, yani wewe dada uko vizuri, ukikosea unasema ukweli kwamba hapa nimekosea, ila hujafanya vizuri. Of course watu wametoa maoni kwa wingi sana na nashindwa kuyasoma yote kwa sababu ya ufinyu wa muda, hivyo nitaishia hapo. Nikupe pia fursa wewe uliotenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia. Unayo pia nafasi ya kufanya the same, toa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia nitapitia hapo kuweza pia kuyasikia maoni yako kwenye hili ambalo nimekusogezea. Kingine, nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kunifuatilia mimi, na furahi na kukushukuru kwa sapoti yako. Vivyo hivyo endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina la ziada kushia na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.